Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Mafanikio yote niliyo nayo yatoka kwako, elimu pia niliyo nayo yatoka kwako, mali nilizo nazo Bwana umenipa. Sasa kwa nini najiona mimi? Wakati mwingine nashindwa kufanya kazi yako, najiona mimi, najiona mimi. Nikiambiwa kufanya kazi yako, e Bwana, najiona mimi, nasahau wewe ulinibariki. Wakati mwingine nashindwa kufanya kazi yako, najiona mimi, najiona mimi. Nikiambiwa kufanya kazi yako, e Bwana, najiona mimi, nasahau wewe ulinibariki. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Bwana, sasa naja kwako, unitumie kwa kazi yako, najitoa, nitatumika. Cheo nilicho nacho si kitu kwako, unifinyange niwe kiumbe kipya. Ondoa kiburi, majivuno vitoke kwangu, najishusha kwako, najishusha kwako. Nitengeneze kwa ajili ya kazi yako, e Bwana, nanyenyekea kwako, nikiomba kuwa mpya. Ondoa kiburi, majivuno vitoke kwangu, najishusha kwako, najishusha kwako. Nitengeneze kwa ajili ya kazi yako, e Bwana, nanyenyekea kwako, nikiomba kuwa mpya. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao. Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, Unifanye upya mwanao.
E Bwana,
Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao.
nisiyestahili mimi, nibadilishe sasa. E Bwana,
Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao.
nisiyestahili mimi, nibadilishe sasa. E Bwana,
Naanguka miguuni pako, nahitaji unifinyange upya, nibadilishe, shusha kiburi cha moyo wangu, nahitaji unifanye upya mwanao.
nisiyestahili mimi, nibadilishe sasa.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, katika jioni hii ya leo ninayo furaha kubwa tena kukualika kwa namna ya pekee tunaposogea miguuni pa Yesu Kristo anayetupenda katika kipindi hiki kizuri jioni hii cha Machweo ya Utukufu, kipindi ambacho kimeendelea kuwa ni baraka kwako unapoketi na kutafakari, jua likienda kuzama, tunatazamia kukutana na baraka za Bwana za Sabato. Ni machweo yanayoleta amani ndani ya moyo wako. Ninajua ya kwamba katika siku hizi ambazo zimepita, katika juma zima umekutana na changamoto kadha wa kadha. Ninafahamu umekutana na mambo mengi sehemu yako ya kazi, labda ni kule kazini, ni katika biashara yako, ni katika mahali popote ulikopita umekutana na ugumu kwa namna fulani. Kipindi hiki cha Machweo ya Utukufu ni kipindi kinachokuja kwako kutaka na kutamani kutuliza moyo wako tunapotafakari neno la Bwana. Kubali kutulia mahali ulipo ili tubarikiwe sote katika kipindi hiki kizuri jioni ya leo Bwana anapozungumza nawe. Jina langu ni Mchungaji Elisha Elias kutoka mtaa wa Nkende katika mji wa Tarime. Kabla hatujafungua Biblia kutazama na kuangalia na kusikiliza kile ambacho Mungu wetu ameandaa jioni ya leo kwa ajili yako na kwa ajili yangu, nikualike mpenzi mtazamaji, tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, Baba mtakatifu, leo tena umetupatia nafasi ya kuketi na kusikia kutoka kwako. Ninaomba Mungu wetu ukubali kutupatia neno lako jioni hii ya leo, na neno lako hili ambalo utalileta kwetu likawe ni baraka, likalete faraja na matumaini kwa ndugu mtazamaji ambaye ameketi pale akisikiliza na kutafakari neno lako. Baada ya hubiri hili, baada ya kipindi hiki, Baba yetu wa mbinguni, natamani mtu mmoja aguswe na kupata matumaini na kupata furaha. Katika jina lake Yesu Kristo tumeomba, amina. Katika kitabu kile cha Luka sura ya 22 fungu la 31 na 32, hapo ndipo Mungu anahitaji kusema nasi jioni ya leo. Katika kitabu cha Luka sura ya 22 fungu la 31 na 32, ndugu mtazamaji, nami nitasoma katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, akasema, huyu ni Yesu mwenyewe, akasema, Simeon, Simeon, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta Kama vile ngano. Fungu la 32. Lakini nimekuombea wewe. Bwana apewe sifa. Nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Ndugu mtazamaji, hilo ndilo neno la Bwana katika jioni ya leo. Hilo ndilo neno la Bwana katika jioni ya leo. Unajua, nakuletea habari za Petro Simeon ambaye amepitia uzoefu mwingi akiwa na Yesu Kristo. Wakati Yesu akiwa duniani hapa, Petro alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wake. Na kama tunavyofahamu, Petro tunaweza kusema alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu machachari. Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanamkaribia Yesu. Yesu akiwa sehemu, Petro atakuwa amekaa hapo pembeni. Yesu akiwa anatembea njiani, Petro ni kama ni mlinzi fulani hivi. Anatembea karibu na Yesu, hataki amwache Yesu mbali. Ndugu mtazamaji, Petro ana habari nyingi ambazo tunazifurahia katika Ukristo. Tukisoma habari za Petro tunajifunza mambo mengi sana. Na Petro alikuwa anajiamini. Petro alikuwa hataki kuona Yesu anabugudhiwa. Petro hataki kuona Yesu anasumbuliwa. Hata wakiwa katika misafara wanatembea, Yesu kuna wakati alitaka kusimama na kufanya jambo fulani, utamwona Petro ni kama anamharakisha, hataki watu wamsogelee, anaweka njia vizuri, anawaambia watu sogeeni. Yaani Petro ninampenda, maana alikuwa anamkaribia Yesu kwa namna ya pekee sana. Huyo ndiye ambaye ninatamani tuchukue uzoefu wake japo kidogo jioni ya leo. Katika Machweo ya Utukufu tutafakari kidogo uzoefu wake katika maneno haya ambayo nimeyasoma hapa katika Luka 7, Luka 22 fungu la 31 na 32. Ndiyo, yako mambo ya kujifunza katika kisa hiki. Kadri unavyofanya mahusiano na Mungu wa mbinguni, yako mambo mawili yanatokea kwa wakati mmoja. Kadri mpenzi mtazamaji unavyojitahidi kumsogelea Mungu, unavyojitahidi kufanya mahusiano naye, yako mambo mawili. Jambo la kwanza linalotokea unapojaribu kufanya mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni, shetani anaongeza majaribu makali juu yako. Unapojitahidi kuacha dhambi, kujitahidi kufanya mambo yako yawe mazuri na Mungu, unaona ndipo majaribu yanaongezeka. Yuko mama mmoja ambaye nilikwenda kumtembelea nyumbani kwake. Yule mama akanipatia kitu fulani kama sehemu ya baraka, akanipatia kitu fulani, akaniambia, mchungaji, chukua kitu hicho kitakusaidia. Yule mama akaniambia, pastor, uniombee, maana kila ninapojaribu kuwasaidia watumishi wa Mungu, kila ninapojaribu kuwapatia kama ni fedha, kama ni nini, kwa ajili ya kuwasaidia na kuwatia moyo na kuwasaidia, hapo hapo ninashangaa, ninaugua. Nimefanya hivyo mara mbili mchungaji, mara tatu, kila nikijaribu kutoa sadaka, kutoa mchango fulani, kusupport, hapo jaribu linakuja kwangu, naweza nikaugua hata wiki nzima nimelala kitandani. Nataka nikwambie, unapojitahidi kufanya mambo mema, unapojitahidi kumsogelea Bwana na kufanya wema na kujitahidi, shetani anaongeza jaribu kwako. Usishangae kuona wacha Mungu ambao wanafanya mahusiano mazuri wanapitia majaribu makali sana katika maisha yao. Usishangae kuona watu ambao ni wacha Mungu wanaugua na kuuguliwa. Mtu mmoja akaniambia wacha Mungu, nataka nikwambie wacha Mungu wanapitia changamoto ni kwa sababu wanajitahidi kufanya mahusiano mazuri, wanamsogelea Mungu wa mbinguni. Usishangae kuona wacha Mungu wanaojitahidi kumtafuta Bwana, familia zao zinapitia changamoto. Familia zao zinapitia changamoto. Usishangae ndugu mtazamaji, usishangae kuona familia hizo ambazo zinamtafuta Mungu kwa bidii, kwa maombi, kwa nini kanisani wanahudhuria kwa uaminifu. Usishangae kuona hata watoto katika familia hiyo wanakosa mielekeo. Usishangae, shetani anaongeza majaribu katika familia zao. Usishangae wacha Mungu wanapojitahidi kumsogelea Bwana, Hata biashara zao zinakuwa ni kama zinayumbayumba. Usishangae kuona wacha Mungu wa kweli wanapitia hali ngumu ya uchumi. Usishangae kuona kila wanapojaribu kujitutumua ili watokezee kiuchumi wanashindwa, wanakomea pale. Usishangae, shetani anaongeza majaribu ili kuwakatisha tamaa. Lakini jambo la pili linalotokea, Mungu wa mbinguni anaongeza ulinzi juu yako. Unapomsogelea Bwana na kufanya mahusiano pamoja naye, anakuongezea ulinzi, anakuongezea ulinzi, anakuwekea wigo, malaika zake wanakulinda kile unapotoka na kile unapoingia. Unapomsogelea Bwana. Lakini ngoja nikwambie, iko mibaraka mingi unaipata unapomsogelea Bwana. Usihofu, majaribu ya shetani yasikutoe katika mstari wako wa kumtafuta Bwana. Majaribu ya mwovu yasikufanye ukarudi nyuma. Songa mbele, ushindi kwako ni hakika. Habari njema ni hii. Yesu anamwambia Petro, pamoja na kwamba shetani anawataka ninyi sana, shetani anawataka ninyi ili awapepete kama ngano, atawasuguasugua, atawatikisa katika magonjwa, atawatikisa katika majaribu, atawatikisa katika uchumi mbaya, atawatikisa katika hali mbaya ya kifamilia, atawatikisa hata katika masomo. Watoto wenu yamkini inawezekana hata masomo yasiende vizuri, inawezekana atawatikisa katika ukosefu wa ajira, atawatikisa katika mambo mbalimbali, atawajaribu. Yesu anamwambia, napomuona shetani anakuja kwenu, atawapepeta, atawatikisa. Habari njema mpenzi mtazamaji ni hii. Yesu anamwambia Petro, Petro, naomba nisikilize, lakini nimekuombea wewe. Nimekuombea wewe. Ni kana kwamba hili ombi, haya maneno ya Yesu Kristo hayamwelekei Petro peke yake, ni kama yananielekea mimi. Anasema mchungaji, ni kama ananiambia Pastor Elisha, ninakuombea wewe, ninakuombea wewe. Ni kama anakuambia mpenzi mtazamaji unaponisikiliza, anakuombea wewe. Na kwa kweli hili sio ombi, hili mbaraka huu wa ombi sio kwa Petro peke yake. Yesu anasema ninakuombea wewe, ninakuombea wewe, ili katikati ya majaribu haya imani yako isitindike, isipungue. Tunaye Yesu Kristo ambaye amekaa katika chumba cha patakatifu mbinguni. Kazi yake si nyingine ni kukuombea mpenzi mtazamaji. Yesu anakuombea. Anasema nimekuombea Petro ili imani yako isitindike, isipungue. Ni habari njema, ni habari njema. Imani yako isipungue. Lakini Yesu anampa jukumu Petro. Yesu anampa jukumu Petro. Hebu sikia. Anapoambia nakuombea wewe ili imani yako isipungue, anamwambia kwamba lakini utakapoongoka. Ndio, kumbe swala la uongofu ni swala la mchakato, ndugu mtazamaji. Swala la kutafuta utakatifu ni swala la mchakato. Yesu anamwambia utakapoongoka. Maana yake ni kwamba ameona Petro yupo katika mchakato wa kutafuta uongofu wa kweli. Petro anatafuta uongofu, hajafikia kile kiwango cha uongofu. Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka, utakapoongoka ni tukio litakalo, utakapoongoka, kadri unavyoendelea na kupambana uishinde dhambi, anasema utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Utakapoongoka, utakapoongoka Petro, imarisha na ndugu zako, saidia ndugu zako. Utakapoongoka Petro, usiwaseme vibaya wale ambao hawajaongoka. Ni kana kwamba Yesu anamwambia Petro, utakapokuwa sasa umeongoka, umeacha mambo fulani, usiwadharau wale ambao bado hawajasimama, usiwanyoshee vidole. Petro, wasaidie ndugu zako. Ninakuombea sawa, imani yako isipungue. Lakini utakaposimama imara sasa, usiwasahau hawa ambao bado hawajaongoka. Watie moyo, washike mkono, watie moyo, wasimamishe nao waongoke kama wewe. Ndugu mtazamaji, ni kama Yesu anazungumza nawe ya kwamba utakapoongoka, utakaposimama, utakaposhinda ile dhambi fulani, usije ukawacheka wale ambao bado wanapitia mchakato wa kuongoka. Anasema washike mkono, wainue, waambie Yesu anakupenda, waambie maneno ya matumaini, waonye kwa busara, waonye kwa upendo, wasimame. Utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Ndio, Simeon, utakapogundua kuwa, ni kama Yesu anamwambia Petro, Simon, utakapogundua kwamba uongo ni dhambi, ukaacha uongo Simeoni, usiwaseme vibaya wale ambao bado wanapitia uongo.
Ni kana kwamba Yesu anamwambia Petro, hawa ambao bado wanapitia changamoto ya uongo na umbea, wasaidie ili waachane na tabia ya umbea, waachane na tabia ya kuwasengenya watu wengine, waache tabia ya uongo uongo, usiwaseme na kuwanyoshea vidole, wasaidie, maana wao wanatamani kuongoka kama wewe. Ni kana kwamba Yesu anamwambia Petro, Petro, utakapoongoka ukaelewa kuwa chuki ni dhambi, kuchukia watu wengine ni vibaya, usiwaone wabaya wale ambao bado wanaendeleza tabia za chuki. Wasaidie kuona kwamba chuki ni mbaya. Usije ukawasema na kuwanyoshea vidole, usije ukaenda na kuwadharau. Yesu anasema utakapoongoka Petro na kuona kwamba hili ni baya, oh, wasaidie, wasaidie. Oh, utakapoongoka Petro, wasaidie, waimarishe na ndugu zako. Ni kana kwamba Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka na kugundua ya kwamba uzinzi na uasherati ni machukizo mbele za Bwana, ni dhambi mbele za Bwana, usiwaseme vibaya, usiwasengenye, usiwatukane wale ambao wanapitia changamoto hiyo. Badala yake wasaidie, waelekeze kwa upole, ili na wao wajue kwamba hicho wanachokifanya sio kizuri. Oh yes, ni kana kwamba Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka ukagundua kwamba kula zaka na sadaka ni vibaya, usiwanyoshe vidole wale ambao wanakula zaka, wasaidie kwa upole, waelekeze. Ndio Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka ya kwamba kuvunja sabato ni vibaya, ukaacha kuvunja sabato, kuna wengine bado wangali wanapitia mchakato huo wa kutafuta nao kuitunza sabato, wasaidie, usiwaseme vibaya na kuwanyoshea vidole. Oh Petro, utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Mara nyingi nimewaona hata waumini baadhi katika makanisa wale ambao Mungu amewasaidia kusimama kwa namna fulani katika imani, wanapoona wenzao bado wanachechemea katika maisha ya dhambi, wanapoona wenzao bado wapo katika giza la dhambi, badala ya kwenda kuwasaidia kwa upendo, nimewaona wakiwanyoshea vidole, nimewaona wakiwasenkenya, nimewaona wakiwadharau, nimeona hata hawataki kuwasogelea, hata wanawasema vibaya kwamba huyo ni mdhambi, hatutaki habari zake, asitusogelee. Yesu hayuko hivyo, ndugu mtazamaji. Yesu anawapenda wadhambi. Yesu anachukia dhambi, ila anawapenda wadhambi. Ni kana kwamba anatamani wadhambi waje miguuni pake Yesu Kristo. Anamwambia Petro, utakaposimama imara na kupa jukumu moja kubwa, nenda kawasaidie na ndugu zako. Unapomwona mtu anachechemea, nenda kamuombee, muombee, mtembelee nyumbani kwake, nenda kaongee naye, muombee, mfundishe kwa upole, tena umuonye kwa adabu, bila kumkaribia, bila kumnyoshea vidole, bila kumuonyesha kwamba anachokifanya labda unamnyoshea vidole kwa hasira. Nenda kamuonye, nenda kamsaidie. Hatuachi kutenda dhambi kwa kuwa tuna akili sana. Hatuachi kutenda dhambi wala si kwa nguvu zetu tunaongoka, ni kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inatuongoa. Tunaongoka kwa sababu ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo usije ukasimama katika imani ukafikiri ni kwa akili zako. Hapana, ni kwa neema peke yake. Jioni ya leo tunapokwenda katika masaa haya matakatifu ya Sabato, ndugu mtazamaji, utakapokuwa umeongoka, waimarishe na ndugu zako. Mchakato wa kuongoka unaweza kuchukua muda fulani, maana ni vita, maana unatamani kuacha dhambi fulani, lakini kesho unajitahidi, unashangaa umeifanya hiyo dhambi. Mahali fulani Paulo anasema yale ambayo natamani kuyafanya siyafanyi, yale ambayo sitamani ndio nayafanya, yale ambayo sitamani ndio nayafanya. Yaani ni vita. Ndio maana katika maisha ya kiroho, ndugu zangu, ni kusaidiana na kutiana moyo. Maisha ya kiroho, rafiki yangu mpendwa, unaponitazama mahali popote pale, ni maisha ya kusaidiana, sio maisha ya kunyoshana vidole, ni maisha ya kutiana moyo. Unapomwona mwenzako anayumba, nenda kamtembelee, mtie nguvu, mshike mkono. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kusengenyana. Ukristo sio kusemana vibaya. Ukristo sio kuchukiana. Ukristo ni kusaidiana. Bwana akubariki ndugu mtazamaji. Mungu akusaidie jioni ya leo. Unapotafakari kisa hiki cha Petro na maagizo haya ya Yesu, likawe ni fundisho lako binafsi, likawe ni fundisho lako kurudisha upendo kwa wengine, hata kama ni wanyonge kiasi gani, wapende, wasaidie. Mungu akubariki jioni ya leo unapoketi katika masaa matakatifu ya Sabato. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo viendelee kuwa pamoja nawe. Hebu tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Umetufundisha jambo kubwa sana katika jioni ya leo, ya kwamba maisha ya kuongoka ni mchakato. Ninakuomba Mungu wetu tusaidie kuwa waongofu wa kweli, tuache dhambi, tukusogelee wewe, lakini tutakapokuwa tumesimama katika uongofu tusiwasahau wale ambao bado wanachechemea. Utusaidie kuwashika mkono, utusaidie Baba kuwasaidia, ili siku moja tupate nafasi ya kusimama wote tukisubiri marejeo yako Yesu Kristo mara ya pili. Tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato, tunajikabidhi kwako Mwokozi. Kipindi hiki ukibariki. Bariki ndugu mtazamaji, katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Walipokwisha kufika katika ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa. Walipokwisha kufika katika ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa.
Musa, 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 mbona twaangamia? Musa, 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 turudishe Misri.
Musa, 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 mbona twaangamia? Musa, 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 turudishe Misri. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Huenda maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu. Tumeshabatizwa lakini twayakumbuka ya zamani. Huenda maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu. Tumeshabatizwa lakini twayakumbuka ya zamani.
Twanung'unika, nung'unika, tena twalalamika. Kama wale wana wa Israeli.
Twanung'unika, nung'unika, tena twalalamika. Kama wale wana Israeli. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu ifae kwa Mungu. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu ifae kwa Mungu. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Umetuleta tufe hapa, umetuleta tuangamie. Ona Farao na jeshi lake wanakaribia. Tunatamani kwenda mbinguni, lakini hatujabadilika. Tulainishe mioyo yetu ifae kwa Mungu.